Now, ladies and gentlemen, boys and girls, ndani ya mjengo tuko naye ni dancehall artist.
Hey. Uhu. Nakwambia.
Ni jamaa ambaye tushakuwa naye hapa lakini kitambo, long time bwana. Karibu sana Jabidii, inakuwaje bro?
Hey, by the name Jabidii aka Pa.
Pa.
Ai.
Inamaanisha ni long time sana, long time sana.
Inakuwaje bro, koje lakini?
Liko salama sana.
Hivi tukirudi nyuma ni miaka ngapi? Kwa sababu ni kitambo mwanangu, ulikuja tukiwa kwa ile studio kule chini.
Ni kitambo manze. Tulikuja tukiwa huko chini.
Nasikia wanangu
Nakumbuka kama ni kidogo ni 2 years.
two, zaidi.
Kama 3 years by the way. Ama ni before corona ama after corona?
3 years. Ilikuwa before corona kwa sababu tumekaa sana.
Before corona. Hiyo ni kama hiyo ni 3 4 years manze.
Others imekuwaje lakini?
Imekuwa fiti manze. Nashukuru Mungu.
Bado uko kwenye wokovu,
Bado tuko kwenye wokovu.
Bado anazidi kuokoka.
Bado injili yani, na bado tunapenda Mungu.
bado umependa Mungu.
Mhm.
Sio rahisi kwa kijana, mambo ni mengi, ushawishi ni mwingi sana hapa nje.
Ni kweli, ni kweli.
Kwako wewe kuweza kumaintain kwenye wokovu, kwenye salvation, imekuwaje kwako?
Naweza sema first of all, foundation yenye mama alitengeneza manze. Unajua mi nimejua mama akikuwa like my mama anaitwa Eunice Nyapolo.
Nyapolo.
Nyapolo inamaanisha mtu wa Mungu ama mtu wa heaven, unacheki. So like hiyo like nimeona like tu nimeona tu from mom. So mama alikuwa anaombea watu, mama alikuwa na, so nimeona mama akiombea wasee wanapona. So vitu kaa hizo ndo zilikuwa zinafanya yeye najua Mungu yuko. So apart tu from maybe ile kuintroduce kwa church nimeionea home sasa. So unajua hiyo foundation anytime nilikuwa najaribu kubadilika, nakumbuka mama alikuwa na serve God na alikuwa ana like ali serve God manze faithfully.
All right.
So bado inanikumbushanga tu, bado inanirudisha kwenye wokovu.
Inakurudisha kwenye. Yes, talking of mom, mom tuko naye kwenye mjengo na nadhani kitu ambacho kilifanya tukakutafuta sana kwa sababu kiukweli Jabidii mimi nimekutafuta.
Imagine. Ehe.
Ni kweli.
Nimekutafuta tukiwa na Roda producer wangu, ukawa upatikani yote nadhani uko umeshikana. Baada hapo juzi sasa ikabidi nimeambia Jitabe twende hewani tumrekodie video aone, ajue tunamtafuta.
Tumtafute kabisa.
Mom, karibu sana kwenye studio zetu.
Asanteni sana.
Furahia kukuona, nimekuwa nakuona kwenye videos kwenye mtandao pale, una vibe kweli mamangu.
Ehe. Na hangekosa kubeba ino hapa.
Hii ni nini hiyo inaitwa? Hiyo ni Orengo.
Hii ni Orengo.
Orengo.
All right.
Ndio.
Orengo huo ni mkia ng'ombe lakini
Mwiko ya Mungu lakini ndio nacheza naye.
mnacheza nayo. Hiyo ni yani, mbona ucheza na hiyo?
Hii ni kama baraka kwangu.
Oha.
Manake
Yeah.
Mhm.
nikiimba namna hii naona furaha.
Wengi tume kwa na
Iko na mbwembwe.
Iko na mbwembwe.
mbwembwe. Oh, ni ya kuchachisha hewani.
Amina.
Kuchachisha.
Safi. Wengi wetu tumekuona kwenye videos, kwenye mziki ambao mnafanya kazi na Jabidii. Tulikuwa tukujui. Labda kwa yule mtu ambaye anakusikia kwa mara ya kwanza pia mam. Ulikuwa kwenye usanii ama umekuja kuingia tu juzi?
Mimi ni msanii kutoka mwaka 50.
Mwaka 50.
Mhm.
Kwani mam saizi una umri gani tukiongea hivi?
Hey.
Sahi niko na mwaka 65.
Ehe.
65.
Eish.
Na hata ukai mami.
Hata akai. Ay, hadi vipuli kwenye masikio.
Siri ni gani? Siri ni gani mamangu?
Ehe.
Kwanza naweza kurudisha shukrani kuingia hapa kwa Radio Maisha.
Mhm.
Karibu.
Mhm.
Ni uwepo wa Bwana.
True.
Sikujua nitafika hapa.
Mhm.
Mimi nilikuwa mchezaji kutoka zamani, hata wakati mapresident naingia hapa airport naitwa na group.
Mhm.
Nilikuwa na group yangu hapa Kibera.
Yeah.
Sasa kama ni wachezaji wa mama wale wanaweza kukaribisha wageni, hata State House wamenijua.
Mhm.
Oh.
Si ati
Kwa hivyo umekuwa kwenye hii sanaa kwa muda. All right.
sasa wakati hii mimi nilikuwa namwambia Jabidii, Jabidii, hata mimi pia nijulikane kama mbona mimi niimbe tu naitwa kwa harusi.
Ehe. Mhm.
Harusi yote ambayo inafanyika hapa area ya Nairobi walikuwa wananiita.
Mhm.
Kwa ajili ya kwenda kuimba, kwenda kudance pale.
Tunaenda dance
Karibisha.
Mhm.
kukaribisha bi harusi na bwana harusi.
Safi. Jabidii.
Sasa hiyo ndio kazi yangu kabisa.
Mhm.
All right. Jabidii,
Jina naitwa Eunice Anyango Okoth. Ndio jina ya kwetu huko.
Idhi nade.
Ayuni Nyopolo.
Jina usanii
Ayuni Nyopolo.
Ayuni Nyopolo.
Ayuni Nyopolo. Nadhani imetatiza sana hewani hiyo.
Ayuni Nyapolo.
Eh.
Vile vile Jabidii amesema ni mtu ile amejua neno la Bwana. Neno la Bwana nimeanza kama nimeoleka namna hii.
Mhm.
Ugonjwa ikanikujia kali. Nikajiunga na watu wa Kristo, ndio aliniombea nikapona. Sasa nilikuwa na weka roho yangu kwa Mungu sana.
Yeah.
Mhm.
So umekuwa ukifanya pia gospel kwa muda?
Hata magospel ingine iko tu ambayo bado hatujatoa hapa.
Oh.
Niko naye karibu 8 ambayo kando ya hii Peke yangu pia iko.
Ambazo mmefanya na Jabidii ama peke yako? Aha. Safi.
Sasa nika vile mambo ya pesa. Sasa ndio tunaanza sasa. Na hizo yote mtasikia yote.
Tumeanza.
Saizi pesa imeingia.
Jabidii ana smile tu pole pole, anaangalia mama anashindwa.
Tumeanza. Unajua
Ai mom.
Jabidii, labda rudi upande wako kidogo. Kuna kipindi mlikuwa mnafanya kazi sana na washikaji fulani, kwa kuna anaitwa nani ule no?
Timeless Noel,
Kina Timeless.
Aitwa Didiman.
Hypochi, Didiman.
Ile ilikuwa ni group ama ilikuwa tu ni washikaji tu?
Actually bado tuko pamoja, inaitwa Wekatik.
Aha. Oh, ndio nilikuwa naambiwa hapa na DJ.
Because unajua
Unajua mimi najua ngoma inaitwa Weka Tik.
ngoma inaitwa Wekatik, but sasa Wekatik ilikuwa ni kama tu family.
Weka Tik. Aha.
So anytime tunasema Wekatik inatukumbusha by the way sisi ndio tuko na lazima baadaye like lazima tu encourage wale wasa wana come up. Because unachoki it's been a while, like for 5 years tangu si tuingie na tushinde maybe hizo Magroove Award new artist,
Mhm.
Mhm.
hatujakuwa na wale wase wengine wamekuja manze kutusaidia kusukuma hii kitu.
Mhm.
So unapata gospel ilienda chini na mostly wase walikuwa wanaimba gospel hiyo time ma new artist ndo saizi wanaimba
Yeah. Aha.
Mhm.
secular sana, ama ndo saizi wanaimba hizo magengeton na maabaton, but wengi
Yes.
Aha.
wao si ndio tulikuwa tunawa inspire.
Aha. Aha.
Mhm.
Na mostly tukipatana nanga nao ni mafans wetu hadi wanatuambia by the way nyinyi ndio mlitu inspire. So I think kuna kitu pia ili happen pia kwa gospel yenye pia ili affect pia hawa wase kuingia.
Aha.
Mhm.
Na I think kama kuna kitu imekuwa ilitufanya tushikane pamoja na akina Timeless as Wekatiki, ilikuwa first of all to encourage hawa wase bado gospel
Aha.
Mhm.
bado ina work. Na gospel bado, cause wase wengi wengine walikuwa wanaingia hapo maybe juu ya kuweka food kwa table, but kwetu ikuwa but nile kukumbusha wase apart from kuweka food kwa table, ukiserve to God faithfully vitu tu zita fall in place.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm.
So ilikuwa first of all ni kuencourage wase.
Mhm.
Mhm.
So this year tumekuwa tukiwork na watu na pia ma new artist hiyo kuwork tu nao kwa hiyo journey, but next year wase wataanza kuona new artist wa gospel
Mhm. Aha.
Mhm.
courtesy of Wekatik, tuna courtesy of
Oh.
Mm.
whatever tuli create from your Wekatik.
Kwa hivyo Ekatik pia ni kama a generation fulani hivi inakuja kutoa vijana tofauti
Mhm. Aha.
Tofauti na wenye wanaimba gospel na wanapenda God genuinely, because one thing si usahau effect ya 5 years ya kuacha gospel ikuwe chini kidogo.
Mhm. Yeah.
Tumeona effect na watoto wetu.
Mhm.
Mhm.
Inaniumanga sana nikiona mtoto mdogo wa nursery anaimba hizo word za maybe ndio kuna ngoma chafu anaziimba tu word by word na ni kawaida.
Mhm. Yeah. Mhm.
So huyu mtu yeye anaimba hizi word na unajua word ni very powerful.
True.
Musemanga kuna Bible inasema in the beginning there was word.
Yeah, true.
Yeah.
So anytime unapitia kitu ukikumbuka in the beginning there was word,
Mhm.
Yeah.
kama mtu yeye atasema hizo word na ni word chafu chafu,
Mhm.
Mhm.
hizo word ndo zita focus na future yake ama ndo
Zitaendelea.
Ay.
zita shape future yake huko mbele.
Mhm.
Ata grow akijua nilikuwa nasema hizi word ni nini.
Yeah. Aha.
So sisi tuli grow up na gospel, tuli
Mhm.
Aha.
grow up na Lingala, which whatever kama walikuwa wanaimba vitu chafu hatukuwa tunajua, so ilikuwa pia ina protect sana.
Aha.
Mhm.
Lakini kuona saizi wanaimba hizo vitu word by word imekuwa ikituuma sana na ni burden, na that's why tunazidi ku create,
Mhm.
Mhm.
tunazidi ku encourage wase wengine.
Mhm.
Mhm.
Idea yetu ni hawa wase wenye pia wanafanya hizi vitu walearn pia from sisi. Ikiwa mtu anaweza kuwa anaimba secular, but secular clean tu yenye inaweza protect generation.
Mhm. Yeah. True.
Mhm.
Yeah.
Mara mwisho ulikuwa unapiga story na hapa Jabidii kama sijasahau. Kando na muziki ulikuwa unafanya side hustle, ilikuwa ni kuuza nguo pale. Bado tunapiga ama sasa tunapiga full time muziki?
Bado iko ama rada ni gani?
Kidogo kidogo, yeah.
Ilikuwa Toi Market ama ilikuwa wapi? Ilikuwa pale juu.
Ilikuwa Adams, but
Mhm.
Adams, yes.
pia juu ya corona na nini kuna time pia fulani nguo zilikuwa a bit mbadala.
Aha.
Mhm.
So wasa walifocus maybe na vitu zingine, so pale tuliave kufunga, but bado bro wangu ako hapo Adams na bado na pia yeye bado anaendelea kuuza viatu.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Mhm.
So bado wale wase wapo Adams, Greenspan Mall hapo hivyo wanajua hapo hivyo Greenhouse, wanajua base yetu juu mi ukuanga hapo sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
So bado biashara bado iko kwa mind sana, but saizi na focus pia na mziki sana cause najua tuko na gap kubwa sana hii side yetu ya gospel. So hata zile biashara zenye niko siko nazo, siko indirect, niko indirect juu focus yangu
Aha. Aha.
Mhm.
kubwa ni to create manze hii kitu juu manze bado ni burden yangu.
Mm. Yeah.
Nikiona kitambo wasa walikuwa wanaimba odi dance, hawa watoto walikuwa wanaimba odi dance,
Mhm.
Aha.
saizi manze words zenye wanaimba like hey, yani uko unaangalia mzazi unashangaa mbona mzazi wala huyu mtoto aenjoy ngoma kama hii.
Ehe.
So bado tu hiyo ndo burden imenirudisha back kwa mziki.
Kwenye mziki safi.
Mhm.
Yeah.
Tukiongelea nini? Tukiongelea kuweka chakula mezani. Wewe unaongeleaje mziki wa gospel? Unalipa ikija swala la kutengeneza hela?
One thing yenye naweza encourage hata wase wanaimba secular
Mm.
Mhm.
ni that Haiwezi lipa kushinda venye gospel inalipa. Gospel imenisustain, yani trust you me, gospel imenisustain for 7 years, including during corona. Unaona? Na like gospel inalipa mysteriously. Unacheki muziki, first of all, unajua the reason why ulipata muziki iliacha kulipa ni juu maybe wale watu wako kwa hizi maofisi za maybe kama ma royalties na nini, saa zingine hawatufanyii justice. But naye God anaenda beyond hiyo, cause sisi manze hata zile do zenye tumepata, apart from maybe kwa my event, kuna tu wale wenye Jabidii ngoma yako inani bless na feel by the way ni kulipia rent this month. Hizo ndo ma messages zilikuwa zinani encourage during time za corona. So one thing nililearn, alafu najua sijai kosa, sijai kosa rent, sijai kosa mafuta ya gari, sijai kosa kitu ya kukula. So inamaanisha like whatever na unacheki ujaiona any gospel artist akikuja kuchangiwa.
Yeah.
Juu God anatulinda.
Ni ukweli gani?
So one thing about manze, ka uko huko hivyo nje, like na manze unafikiria kuanza career na unafikiria kufanya muziki, ukiwakia God, God atakuwakia pia.
Yeah. Yeah.
Ukishughulikia biashara ya God, God anatake care of your business. But one thing naweza confirm ni that gospel, hata ukiangalia kwa platform zetu, hakuna wasa wamepiga show mob kushinda venye sisi tumepiga Suekatik na as Jabidii.
Yeah.
Like tumepiga mashow mingi sana from za high school, from za universities, from hadi za club.
Mhm. Mhm.
Sisi tunapiga show like kila mahali, hadi za club,
Hadi za klabu.
Hata klabu kitu utapiga usiku.
Ah.
Ai, hadi za club sisi tunapiga na already like kuna mafans wetu wengi actually wako kwa hizo spaces.
Mhm.
Sisi tulitoka nje ya church.
Mhm.
Si actually mimi nikifanya ngoma ijulikane church sana na feelingi sijafikia ule mtu nataka kufikia.
Yeah. Hujafikia. True.
So mi hufanyanga gospel ya street ya huko nje.
Mhm.
So church nimeachia wale wenye wanapiga worship, wacha wapige worship, but mimi yangu ni ile mawe narusha nje ya street ikapate mtu huko nje.
Yeah.
Yeah.
Tukiongelea umesema haujaikosa rent, haujaikosa mafuta gari and stuff. Kuna kipindi ulikuwa unatupia sana baadhi ya vitu ambavyo unamiliki, mojawapo ikiwa ni gari. Na kikweli mimi ni mtu ambaye nakufuatilia kwenye mtandao. Kuna baadhi wanasema huyu kijana ameanza kuwekwa huyu gospel anatembesha gari kubwa kama hii inakuwaje? Hebu kwa watu kama hao ambao wanaona vitu kama hivyo ongee, unaweza wajibuje?
Ehe.
I think unajua pia kila msee by the yako na kitu ya kufikiria.
Yeah.
Mhm.
But one thing mi husemanga, unajua like faith yako, God after Jesus akiheal wasa alikuwa anawaambia imani yako imekuponya. So kama uamini
Imekuponya.
Mhm.
that mtu anaweza kuwa too blessed bila mama ama bila anything ama bila wash wash, inamaanisha imani yako bado iko ndogo na
True.
Ni ndogo sana.
inamaanisha bado utahave ku struggle sana huku mbele. So pia mazee, wacha tubadilishe pia perspective yetu ya kufikiria, like tukiona msee ako blessed, wacha tumpigie makofi, kesho yetu itapatikana.
Mhm.
True.
Yeah, juu hii nini
Mhm.
All right.
inakuanga tu ni tani ya msee.
Ni tani ya msee.
Safi bana, nazidi kuchangamka mtu wangu, nazidi kupiga nao story. Tuko na madhe ndani ya mjengo, Mama Jabidii, pia vile vile Jabidii wako na kazi mpya na wamekuja pia na genre mpya ya muziki inaitwa Miel Matin.
Mhm. Kabisa.
Anakuja pia kutuambia kuhusiana na hilo. Matin, Miel Matin inamaanishaje?
Martin.
Miel Matin inamaanisha cheza kidogo.
Cheza kidogo tu.
Cheza kidogo tu. Mama unajua
Ya Yesu unachezea kidogo tu.
Kidogo tu.
oh.
Hata
Oh, unasema nani alikuja na hili jina, mama ama wewe?
Actually mam ndo alilead song.
Mhm.
Lakini sasa by the time alikuwa maliza verse yake, hiyo jina tu Miel Matin ndio ilikuwa
Yeah. Inajirudia.
inajirudia tu. So yani alipatia vibe fiti sana.
Na
So by the time tulikuwa tuna nini, yani ilikuwa so tulikame up tu na wote tuka agree that hey, Miel Matin ndio itaifit.
Mhm.
Na unajua hii ni kitu pia tuli think before, so tukasema pia Miel Matin, song inaitwa Miel Matin juu pia ndo jina ya genre, because tulikuwa like ni kitu tuna create manze from scratch.
Oh. From zero.
Yeah.
Yes.
Na lyrics zenyewe za ngoma nani alikama up? Ni Jabidii ama ni mama?
Ni mama.
Ah.
Oh.
Yani
Hivi
Anahero Yesu.
babli artist yani ile
maana mliandika ama mliingia tu freestyle na mom studio mkapiga?
Niliandika tu kwa dakika 5 hivi.
Oh.
Vile hiyo Orutu inka mwenye Orutu akapiga,
ilikuwa inachezwa hapo.
Mhm.
alafu mimi pia nikaona Orutu inaendeleaje.
Mhm.
Alafu nikaenda kuandika tu jina.
Mhm.
Kulingana na vile Mungu amenilinda, nilikumbuka tu sasa nimwambie Mungu nini.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
Mungu amenilinda kwa mwaka yangu sasa ni 65.
Mhm.
Na mimi ni mjane.
Yeah.
Na amenilinda na watoto wangu hao.
Mhm. Kabisa.
Sasa nikamwambia sasa nitasema nini?
Mhm.
Nikasema Anahero Yesu nikech orito ngimana, anahero Yesu nikech orito ngimana, simbo rito oda onge gima luoro,
Hey.
Maluoro Kiruto.
makato ondiek ruto to analando nyinge.
Simborito da ongege maluoro makatondie
Oda onge gima luoro, makato ondiek
Oh.
Kiruto.
ruto to analando nyinge.
Na ndo hapo ikatoka.
Yesu timo hono, Yesu timo hono, ochiero Lazaro, ne ji oneno.
Ikatokea.
Bi mondo iyie kuom Yesu Ruoth, obiro loyo ni te
Bimondie kwa Yesu Ruoth ni
Ten,
te
te te
ten, ten.
te.
te.
Na kuna ile jina ambalo linajulikana kama Ayun Japek. Sijui kama nimesema poa.
Oh, Eunice Japeke.
Ayuni Eunice Japeke.
Hiyo ni gani hiyo? Ehe.
Hiyo wakati tunaenda harusi, watu harusi anajua mimi kama mtu ya utamaduni ya kupiga hivi.
Yeah.
Peke. So peke ni hiyo ka instrument.
Pekeleni hii nini
Instrument imetengenezwa na mapekele.
Ile nataka kama ile.
Na mapekele.
ya soda,
O ile hivi.
Hizo
funiko ya soda. Sasa tunatengeneza kama ngoma.
Ehe. Mhm.
Hiyo pia inalia. Sawa sawa.
Kabisa.
Hata iko kwa ndani ya hii Miel Matin. Piga kidogo ili sauti iingie mzuri.
Ah. Ehe.
Idea ya kuja na hii Miel Matin genre ilitokea wapi?
Naweza sema first of all ilikuwa tu God given, because unajua, by the funny enough, ndio nifanye my first single as an artist nikiwa form 2.
Yeah. Yeah.
Tulirecord ngoma mbili, so nilifanya mjengo kidogo, alafu mama akaniongezea pesa kidogo, ndio nikarecord ngoma ya kwanza, but alinirecord na a condition that ndakuongezea pesa kama ngoma moja ni yako, alafu ngoma ingine tutaimba na wewe.
Mhm. Mhm.
Oh.
Ah.
So ngoma collab ya kwanza yangu kuimba niliimba na mam.
Mhm.
Ngoma gani hiyo?
Yeah, so haikutoka kwanza juu kumbuka hiyo ni 2012 nikiwa, yani hiyo nikiwa form
Ukiwa seko bado.
Lakini
2.
Yeah.
nimesika kwa kichwa hivi.
So bado ni ngoma iko.
Bado iko.
So
Unaikumbuka? Mama ipige kidogo. Kama ndo afu ndo endelee story.
Kiwuoyo marach minego chuny ng'ato gi kamoro moyango ni Nyasaye titimo marach, to kitimo marach titimo ni, to kitimo maber titimo ni.
moyangi ni Nyasaye titimo marach, titimo ni in, titimo maber, titimo ni in, iwaro yawuoyi kochung' e ndara,
Iwaro yawuoyi kochung' e ndara ka gikuyo Yesu ber iwaro yawuoyi.
iwaro yawuoyi.
Ti, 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 ti.
Hiyo kama
Hiyo
Hai.
piano kayo
inasemaje? Inamaanishaje?
Inasemaje hiyo?
Maana yake ukifanya kitu mbaya
Mhm.
umejifanyia,
unajifanyia we mwenyewe.
Mhm.
fanya vizuri
Ukifanya mazuri unajifanyia we
Mhm.
umejifanyia.
mzuri.
Yeah.
Na ukiongea mbaya
Yes.
Mhm.
yani unaua roho ya mtu.
Mhm.
Hiyo sio mzuri. Unaweza kuua mtu kwa yani mtu anataka kufanya kitu mzuri na wewe uende ukataze.
Mhm.
Mkatishe tamaa.
Sasa wewe ndio unaharibu. Si ndio?
Mhm.
Yeah.
Hey, Jabidii yenyewe uko na madha.
Safi.
Ah.
Yes.
Oya, tutakuwa tunarudi lisaja la tukapata habari, naona time ishatupatia kisogo. Baada hapo hivyo mchaka mchaka unaendelea, tunakuja pia kusikia mpya na mengi zaidi.
Mhm.
Pia najua watu wanataka kujua jamani, hivyo ataendelea kufanya kazi na mamu ama baada hizi mbili sasa kila mtu anaenda kivyake, kila mtu achie, kwa sababu nimesikia mama amesema yuko na ngoma kama 8 ndani, hajaachia zake peke yake.
Ehe. Kabisa.
Kinachofuata ni kipi na mengi sana. Tunakuja kupiga story kuhusiana na wageni wetu ambao tuko nao kwenye studio. Ni mbichi mpya kabisa kutoka kwake Jabidii akiwa na mamake Jabidii.
Kabisa. Mhm.
Sasa mama anaitwa hilo jina hata tukiwa
Kuna hilo jina hilo huwa linatuchanganya sana.
Ayuni Nyapolo.
Ayuni Nyopolo.
yes, Ayuni
Ayuni Polo.
Ayuni Nyopolo.
Nyopolo. Safi sana bwana, kazi yao mbichi hiyo. Nataka tuendelee kupiga nao story, lakini kabla hapo naambia kwanza hii pesa itembee. Lakini umeambiwa ni genre pia ni mpya ya muziki, imetoka from scratch, wamekuja nayo wao, inaitwa Miel Matin genre.
Itembee. Mhm. Kabisa.
Tunakuja kuiongelea pia hiyo na vitu vingine vingi.
Le.
Kuna watu wanasema jamani, Mama Jabidii, huyu Jabidii ukweli ni mtoto wako. Mtoto wako kwa ngapi?
Huyu ni last born.
Oh, last born.
Mtoto wa 8, nimezaa watoto 8 na yeye ndio ya mwisho.
Yeye ndio wa mwisho. Tuendelee na mama. Mama unasema kijana amekuwa amefika miaka 30 sasa hizi.
Ndio amesema sasa nifike kama hapo.
Ndio pia usikike.
Mi pia nijulikane.
Usikike.
Aha.
Inakuwaje kufanya kazi na mtoto wako?
Mi niko na furaha kwa sababu hakuna mama anaweza kusimama na mtoto yake ati anacheza pamoja.
Mhm.
Hiyo ni uwepo wa Bwana.
Kabisa.
True.
Tunasema neno la Bwana, tuimbe pamoja, tutangaze neno la Bwana.
Yeah.
Mhm.
Hii ni kazi ya pili mmefanya na Jabidii ambayo tumezisikia sisi.
Hii sasa ni kazi, hii sasa lerni ya
Mhm.
Ya pili.
pili sasa.
Kuna ngoma zingine labda msharekodi pamoja tayari hazijatoka ama
Ile hatukutoa kwa sababu ya ni zamani,
ile
Mhm.
mwaka kama 15 hivi.
Mhm. Lakini Jabidii, kwa hizo miaka zote 15, mbona hukusema kwamba hizo miaka 15 acha tuanze kufanya mziki na mom, despite mlikuwa mnafanya na mko mnazirelease, ukaamua sasa ni hii time?
I think cause nacheki ilikuwa from 2012 ikakuwa nika break hapo hivyo, so pia ili take time sana pia ndio chiki ili mama alinisaidia tu, alafu pia alipata chance ya kuanza kurekod ngoma zake hiyo time. So ilikuwa mi nimerecord my first song, nikaendeleza na zingine na pia akaendeleza na zingine. So I think hata after breakthrough 2017 watu wakisha kunijua na Odi Dance, pia nilikuwa pia tu pia mi na learn pia industry, ni get ku understand nini. But naye ndio tuame kufanya ngoma na mam. I think ilikuwa tu from within. Mama alikuwa amenitembelea kama kawaida, nikafeel tu yani, actually ilikuwa tu kama story. Na by the way tulifanyanga ngoma pamoja, hebu ita wale watu wako wa Orutu tufanye ngoma. Na imagine mama aliita kwanza, tulianza na Skuti, so mama aliita watu wa Skuti same day na wakakuja. Alafu juu watu wa Orutu tukawa schedule sasa the following day. Mama alikuja kunivisit kani mgonjwa, alisikia tu tunataka kufanya mziki, alipona immediately.
Na akafanya mziki.
So mama anapenda mziki hivyo. So yani so ilikuwa I think tunaweza feel tu bado after tumeanza kufanya ngoma na mama hiyo 2012, hii later on my Miel Matin ilikuwa tu hiyo time ya God sasa. Because pia na feel bado, kumbuka my mama kuna ngoma yangu inaitwa Hapo Ndipo. Mam ndo alieka vocals.
Oh.
So nilianza bado kutembea na mama. Yani mi respect mam kama msanii na pia bado mi umo like ile by the way, anytime nakuanga nervous, kuangi nervous nikifanya collab na any other person.
Uko sure?
But anytime nafanya na mam, najuanga na work na talent na experience.
Lazima ujipange.
So nikikaa vibaya ndaoshwa.
Lazima
Nilioshwa kwa Miel Matin, nilioshwa kwanza kwa ile ya kwanza ya 2012, nikaoshwa kwa Miel Matin na pia ingine pia watu wasikize pia waseme.
Hata hivyo umeoshwa.
Hii bado umeoshwa.
Hii pia bado umeoshwa.
Hapo na dealing na talent na experience. So anybody najuanga anytime manze akiandika kitu, hata mama akiandika verse yake ya Miel Matin alirekodi, yani kama tu yani niko tu mahali na feel manze, what a talent yani. Na pia yeye kama mama na mimi actually mama ndio my role model. Juu mimi utakanga kuimba manze hadi time mama ameimba life yake yote.
Vizuri.
Mimi nimezaliwa nikapata mam kama anaimba, nikapata mam kama anafanyanga hizi mangoma za traditional, na bado yani naweza encourage watu, familia, zoeni kudance pamoja, kuna kitu inaleta. Like na feel kama uko na kinyongo na mtu ama kama uko na mambo mbaya na mtu, amwezi dance pamoja.
True.
But hata kama mko nayo na mdance pamoja, mtajipatanga mmesameana bila mtajipata manze yani.
Mmesolve.
So familia zikianza kuzoea dance pamoja, mama alitufunza through Christmas. Mama alikuwa ana treasure Christmas that alikuwa anaanza hata kubuy unga August, unga ya chapati ilikuwa
Unaanza kujipanga.
Unaanza kujipanga mapema.
Nakumbuka, by the way, funny enough kuna story manze, mam alibuy kuku mapema, hii kuku ikakufa a week before Christmas.
Ukaendaje?
Nakumbuka baba alichinja hii kuku, ikakuwa kila siku tunai smoke ila ngoja tu Christmas.
Oh.
So yani,
Ile
Bado umeichinja lakini bado
sasa kuku imekufa mapema lakini ni ya Christmas.
Umezidi ukikausha tu.
So hautatuharibia Christmas wewe. So ilikaushwa ikakuwa inawekwa. Mama anasema hebu toeni ile kuku tu smoke, anatoa kuku tunai smoke, inarudi inawekwa. So tunalaga tu kuku. So mama alikuwa na treasure hivyo, na moment ka hizo ndio vitu tunaweza cherish kwa hii maisha. Sometimes si about pesa, about nini. Si familia yetu tume grow up tukikuwa na ka satisfaction fulani. That's what tunaona hata video ya Miel Matin. Tuko ushago, kila mtu ana vibe. Yani tunakuwa
Ndio hata ilikuwa niulize hiyo story.
Baada kwenye hiyo video hii mpya nimeona kuna watu pale mnafanana sana, wale ndugu zako.
Wale ni wandugu zangu.
Oh.
Wale ni wandugu zangu na wanapenda hiyo, yani mimi like mimi siwezi complain. Support nilikuwa nahitaji. Familia yangu first of all ilipenda kitu nafanya. Na pia kama kuna pillar ni familia yangu. Nikirudi back time nje mazee usanii imenichosha, mambo ni mingi. Familia yangu ndo wasa wanani understand. Time nimesota, mi ndo ule msanii mwenye familia yangu atanipatia loan. Mi ule msanii mwenye si msanii kwa familia. So that's what utapata hata tukiwa na mam ni vibe manze. So like tumezoeanga hiyo design. Wacha tukue like imepita pesa, imepita mambo ya job huko nje. Sometimes tunahitaji that kukuwa relieve.
Tukiachana na wewe na mam, kwenye familia kuna mtu mwingine ambaye ni msanii?
Tuko na nephew wetu, mjukuu wa mam pia. Pia ako kwa hiyo video pia. Pia ni msanii na anakama pia.
So it runs in the family.
Mama akienda kuimba, yeye ubebanga masizi wangu wawili, alafu sasa na mbogi yake watu wengine. So yani sisi mziki ndio imekuwa ikitu heal kwa hiyo familia. Time yenye mazee pressure ni mingi, tutapatana tu dance. There's no mom pia ana treasure maybe hizo time za family meeting ama hizo ma Christmas. Ni juu hiyo tukipatana, main thing hiyo siku inakuanga siku ya kudance.
Oh.
Whatever wase waliona kwa Miel Matin, hata hiyo time wako Hivyo ndo tunakuanga.
Hivyo ndo waga mko mtaani? Oh.
Na bado hata hii video ingine Hii video ingine nilisema funny enough.
Hiyo familia.
By the way, mama atakuja na wase wake tusikize Tusikize like hii kazi juu bado tujatoa official video.
Oh.
So hiyo siku hiyo si official video, hiyo ilikuwa tu ka visualizer.
Oh, ile si official ile ambayo tunaiona.
So nilisema, mama atakuja tusikize hiyo wimbo at least juu mamu record verse yake. Alafu mi juu mi sitaki kuoshwa sana.
Oh.
Natulia kidogo kwanza. Ni process, ndo
Unasikia kwanza.
Unasikia kwanza.
So watu walisikia tunasema hivyo juu nakumbuka tulikuwa tumeenda kwa graduation ya one of my niece. So watu kusikia ati unafanya, walicancel hadi job. Walicancel hadi job. Mwenye alienda job hiyo siku alikuwa ameenda akaomba ruhusa, anakuja na nduthi mbio.
Akakuja.
So wanapenda hiyo muziki, wanapenda manze, hii ni vibe. So this is very important kushinda hata job. Hii ni very important kushinda hata
But kuna space hapo katikati ya family ndo tuingie na Clemo kidogo.
Ai, Saizi family ni kubwa. Juu hata wale watu wa TikTok washaomba chance. So family saizi ni kubwa. So mam si mama wangu peke yake, ni mama wetu wote.
Oh, so tunaweza join.
Safi. Tuongelee hii genre mpya ya Miel Matin. Umesema ni kitu ambacho mmekianza from zero mpaka saa hizi na sound kiukweli kabisa ni nzuri, yani imekuja na utofauti fulani, utamaduni, yani imeturudisha, nashindwa, kumbe kuna vitu kama hivi.
Kabisa.
Yani mna mpango gani na hii genre muziki?
Kwanza unajua, like by the way, East Africa tumekuwa in crisis ya sound. Tunapiga mangoma za watu.
Hatuna sound yetu.
Hatuna sound yetu.
Hatuna sound.
Yes.
Kuna time yenye kina Saida Karoli ndo I think wa mwisho walikuwa wanafanya sound ya like authentic ya East Africa.
Yeah.
Producer wetu by the way ni Mburundi.
Oh.
So idea first of all ilianza, jua mama aliita wase wake wa Orutu. Mimi pia producer wangu ni urban. Na mam wase wake ni wa traditional. So pia hawakuwa wanajua nini tunataka ku create. So after tume create, first of all ilikuwa ni new hata kwa masikio yetu. Mam kwake ilikuwa new juu yeye amezoea kupiga orutu na peke na mangoma, lakini hapa anasikia pia kuna vitu urban zimeongezwa. So idea ilikuwa tu kwanza kumekuwa na crisis ya sound. Na sometimes tunaweza kuwa hiyo sound sisi si vijana tutapata. So mama amechangia pakubwa sana kuleta traditional na kuconfirm ni aje hii ndio sound yetu. One thing pia nimekuwa nikilearn ni mama amekuwa akinichezeanga pia mangoma hizi za kitambo za kujua hii ndio culture yetu. Na one thing pia nimelearn pia kwa art ya mama amekaribisha mapresident wale wote walikuwa wanaingia Kenya including Obama.
Hadi Moi, by the way.
So time ya Moi, mama alikuwa ana perform ya Moi, anakaribisha mapresident wa nje kina Al-Bashir, kina nani, hadi Obama time alikuja, only people walipata kuperform ni Sauti Sol na mam.
Wakati ya
So one thing nililearn about that, mbona sioni mtu wa urban pale, ni hiyo urban si sound yetu.
Yeah.
Na government ama politicians wanajua sound yetu. That's why time ya sound yetu wataita mam. But time ya kujibamba ya watoto watatuma kina Jabidii, watu wa kuimba dance na whatever.
Wataita
So one thing nililearn about that ni that sound yetu ni that rich yenye ma president ndo wanaienjoy.
It's true.
Ma politician na wase wakubwa ndo wanaienjoy. Why not si wenyewe tuiembrace na tuenjoy?
Kabisa.
So pia nilikuwa najiuliza nikiingia Groove Award, mbona tu Nyanza Song of the Year iwezi kuwa Song of the Year? Mbona inaekwa kwa category ya Nyanza? Mi hupenda sana local music. That's why hata tuko na ngoma inaitwa Salimia Modo.
Yeah.
Na ni
Salimia Mondo.
Mamia anapendwa.
Anapendwa.
So ni ngoma tumeidrive from ngoma ya Kikuyu. Tuna feel like iko na Ukenya, iko na uculture, iko na like mtu akisikiza America hata kuwa hata confuse, hata juu hata kitrace anajua hii sound ni ya wapi.
Ni ya wapi.
So one thing about pia Orutu, niliita tu mam na watu wake, sikuambia producer nini nakuja kufanyika.
Yeah.
Venye alisikia Orutu alisema, hii kitu pia inakuanga kwetu Burundi. So niliona by the way tumefuata culture ya wase wengine, tumeacha yetu. Saizi kuna crisis hata Kenya hapa tukisema Arbantone ama tukisema Gengeton, Arbantone na Gengeton tuna sample dancehall.
Yeah.
Hiyo ni success ya Jamaica. Unaona saizi Afrobeat, Chris Brown akiimba Afrobeat ni success ya Nigeria. But East Africa ndo tulikuwa tuna lead at some point. What happened? So ilikuwa tu bado turudi backward kwa the root.
Yeah.
So idea ya kuanza hii genre ilikuwa like mi nataka kukua ngoma yangu inaweza linganishwa na ya Burna Boy. Ngoma yangu inaweza linganishwa na akina Chris Brown. Lakini ikikuwa ngoma yangu bado tu tuko hapa Kenya.
Yeah.
Including hiyo kitu ilituingia hadi na feel like for example unapata Diamond pale lakini amepiga mapiano sana akamaliza bongo.
Yeah.
Huku sisi tumepiga dancehall sana maybe tukamaliza benga.
Yeah.
Unaona? So ni up to sisi pia tunataka kuenda hiyo international. The only thing itatutoa ni hizi vitu za traditional, tuiweke urban, tuiweke modern.
Za traditional.
Hiyo ndio kitu mtu anaweza sikia aseme By the way, hii ni nini? Na hiyo ni kitu nimelearn from mom. So idea tu ya kusema Miel Matin ilikuwa like hii genre hata ina mambo mengi. Wewe ukisikia hii genre, first of all inakuwa tu ucheze kidogo tu. So whatever tutakuwa na furaha pia ikuje.
Alafu raha pia.
So whatever tutakuwa tuna release tu, kwanza mama already asha record zake kadhaa. Mimi
Same, akitumia same same sound.
So
Same same sound. So mimi the fact that lazima ninge kuimba Kijaluo ni first mtu akifuata hii nini ana understand culture imetoka wapi. But unaona from next year narudi sasa ule Jabidii mmezoea na Kiswahili national artist.
Weka tick.
Na Beat mshajua imetoka wapi.
Weka tick.
Na kuna muomboko hapo ndani. Muomboko ni sound ya Kikuyu. Kuna so idea tu ni kurudi back kwa culture zetu. Na tutaona mali juu the only thing yenye God alitubakisha nayo ni culture.
True.
The only thing itakubakisha identity ni culture.
Kabisa.
So tukienda huko hivyo nje, the only reason imagine kuna ile feeling fulani sijui Wanaija peke yake ndo anaifeelingi. Ako majuu anasikia watu wana celebrate ngoma ya country yake. Sijui kama kuna Mkenya anataka kusikia hiyo feeling.
Wapo naamini.
Na that's why pia niko hapa by the way kuwaomba officially that tunahitaji support yenyu. Na support yenyu ni kuembrace hizi song. First of all itatutenganisha na ukabila. Because one thing pia already wase wanakuanga ukiimba maybe Kijaluo wanafeel maybe wale Wajaluo wanajua ni wale maybe tribal, but kunaweza wanaanza kujua kuna Wajaluo kumbe wameokoka. Kumbe kuna Wakikuyu pia manze wana. So first of all ni ku embrace, mtu asitumie tribe zetu kututenganisha, but tutumie hizo tribe zetu kutushikanisha na kuuza the richness ya culture yetu huko nje.
Kabisa.
So mi officially manze tuko hapa na mam like kuomba tu wa Kenya na wale wase wenye wako huko nje that hii ni officially sound yetu. Na kitu tu tunahitaji ni manze like penda tu your song, enjoy your song. The one thing about Wanaija walikuwa Wanaija unajua wanaimba culture yao, wanaimba Ibo. But hiyo Ibo mzungu ataimba Ibo juu kuna Mnaija alipenda hiyo wimbo akachezea hadi mzungu, akachezea neighbor wake, akachezea nani, wakafanya dance pamoja. Sisi umeona challenge zetu tuko pamoja na familia. Vibe na familia, vibe na friends wako, weka huko hivyo nje, acha tu celebrate culture yetu.
Safi. Bana, ndo hivyo, umesikia mengi sana kutoka kwa Jabidii na nakwambia jamani, kikubwa tu tu promote ni utamaduni wetu.
Kabisa.
Kazi ndio yapo sana mbichi Miel Matin umesikia. So nataka mpige nao story kupitia 0719012700 mpenda 0719 012 12700. Una lipi la kumwambia? Ongea na mam yuko hapa, ongea na Jabidii tuko nao hapa hivi na kazi mpya.
Nizungumze kabisa.
Hii ngoma mpya inaitwa Ler.
Inaitwa Ler.
Inamaanishaje?
Ler.
Inauliza tu juu first of all hii ni genre mpya. So tunauliza hii genre ni tamu ama si tamu? Unasema tamu. Ni safi ama si safi?
Ni safi.
Unasema safi. Joy ama si joy? Ni joy.
Joy.
So ni ile tu kuonyesha ile ni furaha ama si furaha?
Furaha ama sio furaha?
Ni furaha.
Furaha.
So yani ni vibe tu, yani tunauliza wase iko aje.
Master,
Semaje Kinkali?
Inakuwa fresh sana, ni Kitengela.
Kitengela bwana, ongea na mam, tuko naye hapa, tuko na Jabidii ndani ya mjengo.
Mama, mambo vipi?
Mzuri sana.
Mama tena mambo, mpatie shikamoo bwana.
Marahaba.
Asante sana, kazi nzuri yani, nakupa shavu yani, uendelee hivyo hivyo.
Asante.
Alafu
Radio Maisha, hello.
Hello Radio Maisha.
Semaje bosi?
Bosi fundi wa rangi kutoka Thika hapa Jabidii.
Ye, ni aje manze?
Mimi niko fiti, madhe nango.
Ber. Ber ahinya.
Ngoma zenyu tunazipenda, mnakuja vizuri.
Asante sana.
Na muendelee hivyo hivyo tu, at least tumeanza kujua jua Kijaka. Tutajua kabisa yote.
Shukran sana manze. Unajua saa hizi msaki akisema Miel Matin at least unaelewa.
Unajua tu chezea bwana kidogo.
Hello, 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 Master.
Yes sir.
Supo leng, crashi crashi.
Nakusikia baba Rada.
Mambo.
Niko poa sana. Ongea na Jabidii.
Jabidii, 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 otia nango.
Ni aje manze? Alinga alinga od baba.
Fiti sana mtu wangu. Mnaongea na Misashi Johnson kutoka Shangat Narok,
Ah, safi safi.
aka Super Oleng. Nimefurahia kazi yako na ningependa kusema pongezi sana kwa kazi nzuri unayofanya.
Amina.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Niko na big boys hapa hivi wameisikia kazi yako na wameisifu kabisa.
Shukran sana.
Amina.
Radio Maisha, hello.
Hello Kremo.
Yes sir.
Kimacho Embu hapa. Hello Jabidii.
Ye, ni aje manze?
Music iko fiti sana.
Shukran sana, shukran sana.
Wazi wazi.
Wazi wazi.
Radio Maisha, hello. Hello.
Oya master.
Yes sir.
Master, mambo vipi master?
Mimi nashukuru Mungu anasaidia bosi, inakuwaje?
Poa kabisa, Otioti yule mchezi kutoka hapa Kirinyaga.
Ehe, ongea na mama, ongea na Jabidii ndo hapa.
Wapi Jabidii? Jabidii wachane baba.
Alinga linga watu baba, ni aje manze?
In maber.
An kare, an kare.
Mosna mama na kanyo omera.
Amosi ahinya.
Safi sana, kazi yenu ni mzuri, tunaipenda.
Shukran sana, shukran sana.
Asante sana.
Kama mbili za mwisho, Radio Maisha, hello.
Hello Clemo Mluya wa Bungoma nikiwa hapa Syokimau.
Wageni ndo hapo, ongea nao.
Hello Mama Jabidii.
Ah.
Nafurahia hiyo dansa yako na hiyo mkia ya ng'ombe na enjoy venye huo naingiza ikicheza.
Asante sana, asante sana. Karibu sana.
Asante sana. Sasa Jabidii.
Ye, ni aje?
Bana, nashukuru sana kushirikisha mama yako kwa ngoma bana, naona iko fiti sana. Endelea, hata natamani kupiga mangoma kama 1000 hivi na mama yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Inanibamba sana bana.
Shukran sana.
Safi, hapa mwisho Radio Maisha, hello.
Hivi ndo nauliza aje?
Unaulizaje ndugu yangu?
Mama ako na YouTube channel?
Ndo huyo hapa anakujibu.
So officially
Tupeni habari tufuatilie wapi?
itakuwa visible from January.
Ah.
Okay.
Aha. Sawa.
Safi basi.
Tuko mbele pamoja. Ya upendeleo ndo hapa mwisho kabisa. Brenda Mchelsea.
Inakuwaje Clemo?
Poa sana mami, inakuwaje, uko poa?
Niko fiti kabisa.
Tuko na mamu hapa, tuko na Jabidii, ongea nao.
Sawa, Jabidii.
Niaje, niaje?
Fiti sana, mnapiga shughuli safi.
Ndio.
Asante sana manze.
Na tutazidi kuwapiga support.
Asante. Hiyo support tunahitaji.
Shukrani.
Shukran.
Shukran.
Amina.
Shukran gote made.
Amen.
Safi. Oya.
Nzuri sana.
Jabidii, mna yapi ya mwisho kwa Wakenya ambao wanasikia mmekuja na genre mpya Miel Matin?
Yeah.
Labda maneno ya mwisho tu kwa mafans wenyewe wanasikiza sasa hizi, mnawaambiaje? Labda tukianza na mamu.
Asanteni sana kwa watu wangu, mafansi wangu wote ambayo saa ingine ananisupport.
Yes. Yeah.
Asanteni sana, Mungu aongeze sana.
Karibu.
Karibuni sana.
Yangu tu ni kuambia tu yani wazidi tu kutusupport.
Yep.
Na yani najua na feel huko initially as artists manze kuna time tulikuwa tumelalisha, but manze hiyo ita happen tena. So wase wa expect like sitaki kupatia pressure, but after every 2 month at least kuna ngoma every 2 month.
Yeah.
Rudi back kwa YouTube channel kama huja subscribe, ingia pale hivyo Jabidii_music. Alafu kuna AyuniNyapolo, hiyo by January itakuwa ndio atakuwa na launch pia first project. So tutakuwa like every, imagine every 2 months, najua sasa tutakuwa na ngoma mbili, ya mam na ya Jabidii, ya mam na ya Jabidii.
Kuna wale ambao amesema, umemsikia huyu jamaa kutoka Syokimau amesema ana enjoy hiyo vibe ukiwa unafanya kazi na mama.
At least
Na mama.
Na asiye peke yake kiukweli, hata sisi, mimi mwenyewe acha niongelee mimi binafsi. Na enjoy sana So unasema, mnatuambiaje wewe na mama, mtaendelea pia kutoa kazi?
Ya mama iko sawa.
Ngoma zitakuwa lazima zitakuwa zinatoka juu hata pia mimi by the way ni mmoja wao wanapenda hiyo vibe.
Oh.
That's why ngoma next bado tumefanya la mam.
Yeah.
So juu ni vibe yenye tusha create. Alafu pia mimi ni ule msee mwenye napendanga zile collab zenye tunaweza piga sana. So ukiangalia watu kama kina Timeless wenye tumepiga nao collab, tujapiga tu moja, tumepiga kama kadhaa.
Yeah.
So mam pia watu wa expect. Ni ile tunataka pia like kuna hiyo time anaweza ji-express solo, kuna hiyo time tunaweza ji-express pamoja. So next year zitakuwa a lot. Na pia this year hii ngoma Ler actually ni ya December.
Oh.
So tumeitoa saa hizo so get kuizoea official video inaanguka.
December sasa ndo vibe nayo.
Hii ni ngoma ya December na like officially hiyo pia ndo gift yetu wenyu, like tunawapatia sound Miel Matin for the first time manze tutakuwa tuna nini Christmas bila maybe kucheza ngoma.
Lakini pia niliona imekuwa nominated as the Song of the Year, Miel Matin.
The Year, manze.
Inabidi uambie wasee vile watavote wakuvotie.
So tupate kuingia pale hivyo kwa hizo makodi ziko hapo kwa Instagram yangu.
Tunaendaje? Hebu tuambie pia. Ama hauna site to vote pia sisi hapa.
Ama bado pia kuna site inaitwa Kibali Award.
Ujue hapa kuna vote.
So ukiingia pale hivyo kwa Kibali Award utaona tu hizo category ama utaona, so kama utaipata kwangu, but already pia kama unanifollow pale Instagram utapata ama Facebook utapata. Alafu pia ingia pale hivyo maybe kwa Kibali Award utaona tu hiyo procedure ya kuvote. Ni ile juu hizo code ni mingi. Tumenominatiwa by the way category 4. Miel Matin, alafu pia Jabidii as a song, as a artist of the year.
Yep.
So sijashika hizo code zote.
Hizi kodi ninazo hapa, naweza zisoma ndo watu wa vote at least.
Uko nazo Ah, nice.
Ni *702*50#.
Hiyo ni
Nice.
Hiyo ni code ya the song of the year ya Miel Matin.
Miel Matin.
Ehe. Alafu contestant code ni 2850.
Safi. Oya, kama nilivyokuambia, ingia hapo hivyo kwenye mtandao uweze kufuatilia. Mimi nasema shukran sana mam kwa kuja, shukran sana Jabidii kwa kuja. Kazi nzuri, so acha tuendelee kupata vitu kama hivi bwana.
Kabisa.
Na kuwatakia kila laheri.
Amina.
Oh yes. Bwana, ndio hivyo.